Miaka 12 baadaye, kesi ya mauaji ya watu watatu inayomkabili afisa wa polisi haijaweza kusikizwa na hukumu dhidi yake kutolewa. Harrison Langat Kiprotich, aliyekuwa afisa wa polisi katika kituo cha polisi cha Mtwapa, anakabiliwa na kesi ya mauaji ya Koplo Jacob Nderi, Dora Wawira na Alice Kitonye mnamo mwaka wa 2003. Mwanahabari wetu Brandi Mwandola ametuandalia taarifa hiyo na nyingine kutoka mahakamani.
Yes, Your Honor, if it should be pleasing to this court, my name is Nabwana. I appear for the three accused persons.
Hakimu Mkuu Diana Mochache ametupilia mbali dhamana aliyopewa mshukiwa na kuagiza kuwa atasalia kizuizini hadi pale kesi hiyo itakaposikizwa na kuamuliwa. Uamuzi wa leo ni kufuatia ombi la afisa mkurugenzi wa mashtaka ya umma Alexander Muteti kuomba mshukiwa azuiliwe kwani alitoroka mahakama kwa muda wa miezi 6 hadi kukamatwa kwake mapema wiki hii na kufikishwa mahakamani. Kesi hii inatarajiwa kusikizwa siku ya Jumanne wiki ijayo. Wakati huo huo, katika mahakama nyingine, afisa msimamizi katika kituo cha polisi cha Kilindini Simon Simotwa amesema kuwa uchunguzi wa kwanza dhidi ya meli ya MV Daria iliyotuhumiwa kusafirisha madawa ya kulevya haikupatikana na mihadarati yoyote. Simon alizungumza haya hii leo alipokuwa akitoa ushahidi dhidi ya washukiwa 9 kutoka nchini Pakistan pamoja na raia wawili wa humu nchini wanaokabiliwa na shtaka la kusafirisha heroin yenye thamani ya shilingi bilioni 1. Shahidi mwingine ambaye ni afisa mkuu katika kituo cha Mtongwe aliambia mahakama kuwa unga mweupe ulipatikana katika meli hiyo baada ya uchunguzi uliohusisha maafisa wa majini na baadaye kubainika kuwa mihadarati aina ya heroin. Kesi hii inatarajiwa kuwa na mashahidi 36 na hadi kufikia sasa mashahidi 11 wameweza kutoa ushahidi wao. Halid Ajil Mohamed na Mamur Bwanamaka kutoka hapa jijini Mombasa ni miongoni mwa washukiwa katika kesi hii. Itakumbukwa kuwa meli hii lililipuliwa katika Bahari Hindi kufuatia agizo la Rais wa nchi Uhuru Kenyatta. Swala la mihadarati limesalia kuwa changamoto kubwa na hasa katika eneo hili la Pwani ambalo limeshuhudia idadi kubwa ya vijana wakiagamia katika mihadarati, huku jukumu likisalia katika idara ya mahakama na hata kwa walio uongozini kuona iwapo watashirikiana kupata suluhu ya kudumu. Nikiripotia habari za Mwambao kutoka katika mahakama ya Mombasa, naitwa Brandi Mwandola.